One Day Yes TV Online. Sisi.
Ukumesha kama mdoli mina nyamaza, nikiangalia la nyumbani ni ngumu sana. Nami nikawaza, akili kanipeleka mbali sana. Nikijangalia mimi mwana, kipaji cha mziki nacho ngoja nami nijitume. Nikamfuata baba, nikamweleza kila nilichowaza. Baba naye akanisikiliza, akaniambia mwanangu pambana. Nikawa sasa kama bendera, pepo napovuma nafuatisha nao. Nikakutana na kundi fulani, bila kuchelewa nikajiunga nayo. Ndoto za mziki zikatimia, nami nikatamani kutoboa, lakini kila napotaka toboa najikuta kumbe mimi natoboa nguo ise maisha maisha.
Yambo vipi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Uko hapa ni Jero kama Jero kipenda nini Msema Brand. Katika siku leo tunapiga mastori na mdogo wetu hapa Mokiz. Dogo alikuwa anafanya vizuri katika game letu la muziki. Kwa sasa hivi amepoa, tujue shida nini. Ndio maana tunakuja kupiga naye mastori. Dogo, mambo vipi?
Poa, balida, shwari, unyama
Inakuwaje? Ashwari. Mzima. Adogo, na umedamshi, tunakuona pa mazingira, sijui kumndo maomwa
ya sasa hivi bado niko pande hizi ya
upande hizi. Vipi kuhusiana na H1? H1.
H1 kama sikuelewi bla.
Ultra.
Bado niko huku ila kule bado kuna vitu bado mpaka nikaribishe, lakini bado
Vipi hivyo ambavyo mpaka ukaribishe mpaka sasa hivi upo huku na H1? H1 tunajua ndio nyumbani. Vipi kuhusiana na hilo? Na upo huku.
ya huku ni kwa bibi ya nimekuja kutembea tu kule, hata nikiamua naweza nikashuka muda huu ya.
Vipi kuhusiana na wewe na familia yako, mna changamoto au?
Hapana
Oh, yaani nimekuja kumtembelea bibi tu.
ya
Katika familia yako ni wangapi mdogo wangu?
da, mimi ni wa mwisho ya.
Wewe ni wa mwisho. Kitu cha mwisho nalelewa na baba na mama.
Hapana
Inakuwaje tena?
ya mimi manake mamangu make simfahamigi, simjuagi kifupi, mpaka jina yake mimi sijuagi
Hujui jina la mama yako?
ya.
Pole sana. Itakuwa siku ambayo alikuzaa ndio siku alifariki
Hapana, nilikaa naye miezi miwili ya.
miwili. Baada ya hapo akaukimbia.
Ha?
Akaukimbia.
Ya.
Yaani akamwachia baba yako changamoto.
Ya.
Kwa baba yako ndio alipambana mpaka sasa hivi umekuwa Mokiz, unafanya game la muziki mpaka sasa ni baba yako.
Ya.
Kijana, kwa sasa hivi katika game la muziki tunaopo kimya sana, tuelewe shida ni nini?
Shida mpaka niko hapa blaza, shida ni support, ndo shida kubwa inamfelisha Mokiz kama Mokiz kuwa hapa ya.
Support. Je, ungewapa kionjo kidogo ili pengine unaweza kupata support? Maana ni msanii, sikia aibu. Mic yako hapo.
Ukumesha kama mdoli mina nyamaza, nikiangalia la nyumbani ni ngumu sana. Nami nikawaza, akili kanipeleka mbali sana. Nikijangalia mimi mwana, kipaji cha mziki nacho ngoja nami nijitume. Nikamfuata baba, nikamweleza kila nilichowaza. Baba naye akanisikiliza, akaniambia mwanangu pambana. Nikawa sasa kama bendera, pepo napovuma nafuatisha nao. Nikakutana na kundi fulani, bila kuchelewa nikajiunga nayo. Ndoto za mziki zikatimia, nami nikatamani kutoboa, lakini kila napotaka toboa najikuta kumbe mimi natoboa nguo ise maisha maisha.
Dogo umetisha sana, umetisha sana, umetisha sana. Natamani ambao watakao kupata verse hii. Hii ngoma umeiandaa au imekuja kichwani tu?
Ngoma hii ninaiandaa ya.
Umeiandaa? Umeandaa lini?
Ngoma hii nimeanza kuandaa mwezi wa 9 tarehe 21.
Yaani toka mwaka jana mwezi wa 9 mpaka leo ulikuwa unaandaa ngoma. Kwa hiyo support yako ilikuwaje?
Ya support ndio ilikuwa shida, kwa maana nakumbuka My Life di My Life nimetoa video imepostiwa, ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 2 kama sijakosea.
Vipi kuhusiana na bosi wako Moskambi? Mko naye vipi sasa hivi? Hatuelewi.
Ya kuhusu Blaza Moskambi, make Kuna changamoto ndogo zilitokea mpaka tukafikia mpaka ndio maana unasikia Mokiz kafeli hivi na hivi, mpaka kwa sasa Mokiz ziko kimya. Ya kuna vitu tulivurugana kifupi.
Ilikuwaje mpaka kafikia hatua wenyewe wawili na Amos Kambi kuvuruguana?
Kuhusu mimi na Blaza Amos Kambi, ya Blaza Amos Kambi alikuwa na malengo na mimi sana. Ila manake sikuelewa kuna vitu nilimkoseaga, huenda ndo akachukua jukumu hilo kuweza kusema hatuni support tena.
Amos Kambi alikuwa support wako mkambini. Support yako Marekani naye aliongeaje kuhusiana na swala hilo ambalo mlivurugana, kama ulimkosea Amos Kambi? Aliongeaje support wako?
Ya support ya Marekani hajaongea hata kitu kimoja, kwa maana sijaongea naye kipindi ya Amos Kambi amenikataa mpaka leo gesi niko hapa bado sijawahi kuongea naye.
Kwa suluhisho yetu ilipo kwa Amos Kambi au
Hapana, ni kwangu.
kwako?
Ya.
Kwa unazungumzaje kuhusiana na hilo swala? Uko tayari kurudi Amos Kambi aje kuchukua au ndo upo vile vile unataka uishi nyumbani tu mazima bila kufanya kazi ya muziki?
Mziki natamani sana. Hata kama Blaza Amosi asije, akipatikana mwingine wa moyo ana uaminifu, mimi natembea naye kwa maana na shida support.
Unamaanisha Amos Kambi swa ana uaminifu?
Amos Kambi ana uaminifu na alikuwa na malengo na mimi. Ya.
Okay, neno la mwisho katika mashabiki wa One Day Yes, neno la mwisho katika mashabiki zako na mabosi zako.
Ya neno la mwisho ni kwamba wasikose kusubscribe akaunti yenu, na pia ingia YouTube Vidmate, andika Mokizy, fanya kitu kusubscribe.
Mokizy.
Ya.
Neno la mwisho kwa kuhitaji manager, waambie.
Ya, neno la mwisho ni kwamba support naitafuta. Yeyote atakaye kuwa na moyo na mimi na atakaye kuwa na uaminifu, basi ajitolee kunisaidia, na akifanya hivyo basi atakuwa ametisha sana kivile.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day TV Online. Ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Jero kama Jero kipenda ni Sam Brand. Leo nyuma kamera Dada Sake. Dogo Mokizy ametoa usia nyingi sana kuhusiana yeye na Amos Kambi. Ameongea mengi sana, najua.
One Day Yes TV Online. Sisi.